Wakitoa maoni hayo, wazazi wa Mufindi wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuonyesha uzalendo uliotukuka katika kipindi cha mpito wa gonjwa la corona, sanjari na kutoa ushauri kwa serikali namna ya upokeaji wa watoto wa shule katika tarehe iliyotajwa na rais.
Watoto hawa wakifika shuleni wapimwe kwanza kabla hawajaingia darasani, kwa sababu huku mtaani si salama. Wengine watakuwa wamepata maambukizi ya ukimwi, wengine watakuwa wamepata mimba. Kwa hiyo kabla hawajaingia darasani wakipimwa itakuwa ni vyema zaidi.
Wasiwasi upo muda mrefu, vijana hao wametulia nyumbani na vijana hao wakubwa wengine kiumri, wasiwasi wanaweza kuwakuta wengine wajawazito, wengine wana magonjwa ovyo ovyo. Sasa kwa kipindi hiki shule zinapofunguliwa, serikali ingeweka utaratibu mzuri kwanza kupima afya za wanafunzi wote.
Ningeipenda kutoa rai kwa serikali iweze kutengeneza system ya kuwapima watoto, aidha watoto wa kike waweze kupimwa mimba, watoto wa kiume pia waangaliwe afya zao, sababu walikokuwa walikuwa ni sehemu hatujui ilikuwa ni salama ama sio salama, na wanarudi katika mkusanyiko. Kwa hiyo ilikuwa ni swala jema kwamba wanaporudi shuleni wapimwe, waonekane kwamba wako salama, ili kama kuna matatizo, kama kuna watoto wamekuwa dhaifu kiafya, waweze kupata matibabu, wachukuliwe.
Mtazamaji, maoni ya wazazi hawa yanakuja ikiwa ni siku chache tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kutangaza kufunguliwa kwa shule zote nchini kuanzia Juni 29 na kuruhusu shughuli zote za kijamii kuendelea. Shalom Robert, Global News, Mufindi.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.